Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, kila lenye mwanzo bila shaka halikosi kuwa na mwisho. Leo hii tumefikia siku ya tatu ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura na kuwasili katika kituo cha skuli ya Chutama, wilaya ya Kaskazini A, Unguja. Kwa hatua ya kwanza tupate fursa ya kuwasikiliza wasimamizi wa ngazi mbalimbali wanasema nini kuhusiana na mchakato huo.
Tunashukuru mpaka leo hii siku ya mwisho ya tarehe 24 daftari letu linaendelea vizuri sana, alhamdulillah. Japokuwa kwenye daftari halikuwa tutokea changamoto ndogo ndogo za vifaa, lakini kwa siku moja tu ilikuwa wale walioandikishwa kuanzia tarehe 12 Januari kulikuwa kidogo na mistake kidogo, lakini tunawashukuru IT wako vizuri sana, tunawapongeza kwenye kazi yao tena vizuri sana sana.
Lengo la shehia ilikuwa tuandikishe watu wa 211, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza wastani tumefikia lengo, tumevuka lengo, tumefikia wastani wa watu 250 na kuendelea.
Wanachama wote wamehamasika vizuri tu na zoezi hili tumeendelea vizuri tu, na Mwenyezi Mungu tunamuomba mara nyingine lizidi kuendelea vizuri ili tuimarishe vyama vyetu kwa jumla. Asante sana.
Wakati huo huo, sheha wa shehia ya Chutama ndugu Saleh Huda amesema wananchi wamejitokeza kwa wingi katika kutimiza haki yao ya msingi, sambamba na kufanya kazi hiyo kwa mashirikiano pamoja na mawakala wa vyama vyote husika.
Kulikuwa hakuna mgogoro wote, vyama vyote vimeshiriki vya siasa, na kama walivyoona mawakala wake wamekuja hapa mbele yako kuzungumza, hakuna mgogoro ambao umetokea wala kugongana na yote hakuna, na watu wamelipokea hili zoezi kwa nguvu zaidi na kwa furaha zaidi. Hata lile lengo tuliowekewa basi tumelipindukia. Kwa hivyo nashukuru kwamba wamepokea kwa vizuri wananchi wa Chutama zoezi hili la kujiandikisha kwenye daftari hili la wapiga kura.
Nikiripoti langu jina ni mimi Mohamed Othman wa Rada Online TV. Mpenzi mtazamaji wa Rada Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.